Tarehe 10 Februari mwaka 2023 ulikuwa ni official release ya Fall in Love. Hii ni nyimbo mpya kwake Ruby ambayo imeendelea kufanya vizuri kwenye kupitia platform mbalimbali za kusikiliza, lakini pia na kupakua muziki. Sasa stories zikawa ni nyingi sana baada ya wimbo huu mpya wa Ruby ambao unafanya vizuri, na baada ya wimbo huu kuachiwa rasmi na Ruby aliandika hivi: hii ni kwa ajili ya msimu huu wapenda nao, akaonyesha kopa kwa maana ya kwamba upendo. Sasa siku 10 baada ya wimbo huu kuachiwa rasmi Ruby akaja na story nyingine, na hii ni baada ya kumpost Jacqueline WOLPER akiwa anafurahia wimbo huo ama kuucheza na kuandika hivi new manager in town, afu akaendelea kuandika hivi na kupenda mama yangu wewe WOLPER Shish, akaweka hashtag ya Fall in Love, afu akaandika link yetu kwenye bio pale juu, akaonyesha emoji fulani za kufurahia, afu akaendelea kuandika hivi ongeni basi na meneja tuashushe video ya Fall in Love jamani, afu akaonyesha emoji za kushukuru. Sasa stories zikawa ni nyingi, kwa nini Ruby amposti Jacqueline WOLPER akiwa anafurahia wimbo wake na kumtambulisha kama meneja? Maswali yakawa ni mengi, ni kwa nini imekuwa hivyo? Sasa tunafahamu Jacqueline WOLPER pamoja na AUNTEYEZEKIEL wana bifu zito ambalo linaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hawa watu wamekuwa wamekihusishwa na ugomvi kwa muda sasa, na tunafahamu pia Ruby pamoja na AUNTEYEZEKIEL hawako sawa, na hii ni baada ya aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kusah, kuachana na Ruby afu kuenda kwa AUNTEYEZEKIEL na kupata naye mtoto. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikihusishwa ni kwa sababu gani Ruby amempost Jacqueline WOLPER kama meneja wake mpya. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba wameungana kwa ajili ya kumshambulia AUNTEYEZEKIEL na lile bifu ambalo linaendelea mtandao. Na miongoni mwa comment ambazo zinapatikana kupitia Instagram ya Ruby baada ya kumpost Jacqueline WOLPER akiwa anaimba wimbo wake ni pamoja na Mula Ngaju, yeye akaandika hivi: Ruby visauti ya busara, Bikidude aliyemfundisha Fala Mkusa muziki, anajiona mtu bila Ruby, nani angemjua? Ruby akaja kujibu hapo chini asante, afu akanyanyua mikono juu, he, kumbe sikuwa peke yangu kwa kuliona wanaliona na kuelewa Mungu huyu, akaonyesha emoji za kufurahi na kuonesha na kunyosha mikono juu. Mwingine anaitwa Innocent Sabadra, yeye akaandika hivi, akiwa hana makeup bonge la mrembo, yani kwa maana kwamba Jacqueline WOLPER akiwa na ana makeup anaonekana bonge moja la mrembo. Lakini pia huyu hapa akaandika hivi, anaitwa Salima la Queen, ameandika ulipo Ruby wangu hebu karibu, akaandika hivi ulipo Ruby wangu hebu kubali niwe chawa wako. Huyu anahitaji kuwa chawa wa Ruby. Miongoni mwa comment ambazo zinapatikana hapo na ni pamoja na hii hapa, anaitwa Nick wa 123, yeye akaandika waue, ingependeza sana meneja akajiswetisha na kaka wimbo katamu. Wewe tuachie maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Ruby na WOLPER baada ya kumtangaza kama meneja wake mpya, lakini pia hili bifu la Ruby, Jacqueline WOLPER pamoja na AUNTEYEZEKIEL, kwa maana kwamba wameungana kwa ajili ya kumshambulia AUNTEYEZEKIEL. Ni yapi maoni yako? Share na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unapatikana kama Kasi Media TZ. Mimi ni Yusuf JR Harachop.